Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series.
Alright, dakika 26 ndani ya saa 2 third hour, na kama kawaida tunazama ndani ya Survivor Series, na asubuhi ya leo tuko naye Joe Mudakiza ambaye tutakuwa tunapiga naye story, atuelezee journey yake with sickle cell. How is it and how is he faring on? Mengi na zaidi tutakuwa tunaongea hapa hapa ndani bila kupoteza wakati. Good morning.
Good morning.
Uko salama?
Si sana lakini nang'ang'ana.
Nang'ang'ana. Ndo maisha hayo, tuna imani ya kwamba mambo yatakuwa sawa. This beautiful morning, labda ujitambulishe kwa wasikilizaji, wewe ni nani, and then from there on we can pick it from there.
Mimi naitwa Joe Mudakiza. I'm a sickle cell warrior. I've been fighting sickle cell since I was born.
All right.
But when I keep on growing, mambo yanaendelea kukua mabaya zaidi. Unapata hata wakati kama huu najaribu kuenda hospitali, unapata niko na kama leg ulcers, vidonda vinatoka kwa mwili, unapata hadi zingine ziko na funza, hadi funza zinatoka mpaka unashangaa, unaona kama hii, unaona hii.
Vidonda ambavyo kidogo ni vigumu kupoa.
Ni vigumu kupona, haviponi kwa haraka.
Okay. Labda kwa wale ambao hawana taswira ya mambo yanayoendelea ndani ya studio, mwelekezi wangu wa kipindi anasema ya kwamba Joe ameshawahi fika katika studio zetu muda ulio awali kiasi, na katika njia moja au nyingine alipata kuelezea hali yake ya kuishi na sickle cell anemia, na kufikia sasa ninavyoiona taswira ambayo tuko nayo ndani ya studio, Bwana Joe anatembea na crutches pale, na vile vile ukiangalia kuna pipe, labda hizo pipe ambazo zinaning'inia hapo ni za shughuli gani?
Hizi pipes zinaitwa CVC, Central Nervous System. So nikidungwa shindano veins zote zili collapse. Sasa siwezi dunga veins, unaona? Siwezi dunga.
Okay, so inapitishwa kutoka kwa hiyo pipe hapo.
Saa hii hiyo dawa inapitishwa kutoka kwa hizi pipe mpaka kwa vena cava directly, ndio iende kufanya kazi kwa mwili. Wakati mwingine unafanyiwa surgery na ni uchungu, lakini inabidi tu wakati mwingine uvumilie, sababu usipovumilia sasa utaishi aje? Kama kuna wakati hata nilikuwa hospitalini, nikatoka hospitalini mpaka nika apply kufanya nini, euthanasia, assisted dying. Nika apply Belgium, wakanikubali, lakini ikafika mahali watu wengi wakanikataza, wakaniambia nisiende, kuna there is hope. Yeah, hadi Ministry of Health nilipigiwa, lakini baadaye watu husema tu alafu wanapotea.
Watu wanasema kwamba watakusaidia alafu wanapotea.
Wanapotea. Very few come through, lakini wengine wanapotea tu wote, hata ukipiga simu ana cancel tu.
Labda turudi nyuma kidogo, natumai ya kwamba gharama ya matibabu yako ni makubwa sana. Perhaps if you can give us a breakdown from the time labda ulijipata katika hali kama hii na kuendelea na matibabu. How much has it cost you? I mean, has it affected your day-to-day life?
Sasa wakati nimekuja Nairobi, nikatoka nyumbani, sikuwa najua kile wazazi huwa wanapitia. So last year but one ndio nilianza kujua sasa sickle cell ni expensive sana.
Nikienda hospitali wakati mwingine naitishwa tests za 20,000 almost every week. Nikitaka kufanya surgery naitishwa hata 800,000. Kama saizi nafaa nifanye hip joint replacement, that's why natembelea crutches. Yeah, na hiyo ina cost approximately 1 million na hizo mimi siwezi kuafford.
1 million.
Sasa nakaa tu nyumbani ya nilikuwa nyumbani tu, sasa niko tu nyumbani. Kazi zote ambazo nilikuwa nafanya ilibidi nikawacha.
So like ukitumia hizi crutches, eh? How is the process? Maumivu?
Kuna maumivu bado
Imezuia wewe kufanya kazi labda?
Ya, juu ukikanyaga chini bado unasikia, ukiweka huu mguu chini bado unasikia ina suppress, so unasikia uchungu sana.
Labda mwelekezi wangu wa kipindi, kwa wale ambao wanasikia sauti, tafadhali ningeomba wale ambao wanasikiza sauti waingie katika page yetu ya Facebook pale haraka upesi, mpate kuangalia mahojiano yanavyoendelea live, upate kuona taswira kamili ya haya mambo ambayo tunaongea asubuhi ya leo, ndiposa upate kuona uzito wa yale ambayo tunaongelea asubuhi ya leo. Ndani ya studio tuko naye Joe Mudakiza, na Joe Mudakiza bwana anaishi na sickle cell ambaye anasema kwamba kufikia sasa imemgharimu, na ukiangalia hata hali yake kidogo imekuwa kidogo ya utata. Labda kufikia sasa hivyo vidonda ambavyo uko navyo mwilini, kuna tiba yoyote, remedy yoyote ambayo unatumia ama inakuwa ni namna gani?
Saizi niliambiwa niende hospitalini wakaoshe alafu niekewe madawa. So madawa yote ambayo nimepatiwa hospitalini bado hayafanyi kazi. Wakati mwingine unapata kama hizo maggots, hizo funza zimetoka, lakini
Maggots, mabuu.
After 2 or 3 days unapata zimerudi, unaona mpaka imejenga shimo hapo.
Yeah. Inakula ile.
Imeunda shimo. It's disgusting and very painful sometimes. Hata hutaki kupita mahali watu wako. Kuna watu wengine wana pretend wanakusmailia ama wanakupenda, lakini baadaye wanakuongelea tu. Nimeitwa a walking time bomb, nimeitwa an unburied coffin, lakini inabidi tu niendelee sababu huu hai ni Mungu alinipatia at the end of the day, so nikitaka kutoa, kama Mungu hajaamua, hakuna vile naweza fariki.
Ndio hiyo unayoisikia asubuhi ya leo, sio maneno yangu, ni maneno ya Joe Mudakiza. Na dakika nazo hapa chini ya dakika 25. Mwelekezi wangu wa kipindi itabidi umenisamea leo, lakini nataka niongee na Wakenya tu mwenyewe personally hapa. Ndani ya studio niko naye Joe, na sitakudanganya, wewe pia unaweza ukaona kupitia peji zetu za Radio Maisha pale. Bwana Joe hali yake sio hali ambayo wengi wangetamani kuwa, sio hali ambayo wewe mwenyewe kama msikilizaji ungetamani kuwa. Na asubuhi ya leo Joe anasema kwamba cha kwanza ambacho kimenishtua mimi ni kwamba anahitaji hip replacement, na maana nilikuwa nimeshtuka kwa nini alikuwa anatembea na crutches pale, na ni milioni 1 hiyo ambayo inahitajika, milioni 1 kwa jamaa ambaye kufikia sasa ametumia kila resources kuhakikisha kwamba afya yake inaboreka, lakini kwa muonekano mambo ni kama yamekwama. Joe ambaye tunavyoongea naye kwa studio ako na tube ambayo naiona imepita kwa shingo, tube ambazo anatumiwa kudunga sindano, manake ni kama pindi anapodungwa sindano kwenye mwili ama kwenye ngozi, basi vidonda pale vinatokea na haviponi. Tunavyoongea na Joe ndani ya studio, Kwa mkono wake pale kuna shimo la kidonda ambalo limekataa kupoa na linakaa ni kama linakulika kukulika. Hii ni taswira ambayo msikilizaji asubuhi ya leo na kuelezea kama binadamu. Joe, ni nini cha muhimu zaidi ambao Wakenya sasa wanasikiza ambacho kitamfanya Joe arudi katika hali yake? Maanake ile picha ambayo niko nayo inaonyesha kwamba once upon a time Joe was a very happy man. Ni kitu gani asubuhi ya leo, bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na uoga, that you feel if this is done, Joe will go back to being Joe once again?
Kwa saizi kitu ambacho mimi naweza uliza watu ambao wanasikiliza, kuna wale ambao wako na uwezo wa kunisaidia hata kama ni shilingi 20, 100, 50, 1,000, wakinichangia unaweza pata hata nimejaza hizo hela na at least nimeenda kufanya replacement ama surgery ama matibabu mengine, sababu unajua mimi hata silali juu kulala ni vigumu sana, so mimi naketi tu. Wakati mwingine unapata maumivu yanakuwa mingi sana hadi naanza kulia mwenyewe usiku. Sickle cell ni uchungu sana.
Joe ndani ya studio asubuhi ya leo sema sickle cell ni ugonjwa ambao kufikia sasa unamlemea na ni uchungu, na ni it's only human kusikia sauti ya mwanaume kutokwa na machozi kwa uchungu anaopitia. Asubuhi ya leo ndani ya studio, mazito juu ya mazito, lakini kwa hizi dakika ambazo zimesalia, tutapokuwa tunaendelea na kipindi, tafadhali kama uko pale nje katika njia moja au nyingine, maanake Joe anasema ya kwamba kwa muda mrefu watu wamempatia promises ya kwamba atamsaidia. Wengi wamesema kwamba shika namba yangu, piga hii, tuwasiliane, tusaidiane, lakini mwisho wa siku anasema kwamba wale ambao walikuwa wamempromise hawapatikani, hawashiki simu. Ametumia alichokitumia, hela ambazo amezitumia, familia imesaidia, lakini kufikia sasa naona ni kama amekwama. Kwa kurudisha tu imani ya Joe asubuhi ya leo apate matibabu. Joe, naomba usaidie namba yako.
0724 045 847.
847 0724 04 5847 0724 04 5847. Naomba uweke simu silent, maanake najua Wakenya kuchangamka wanachangamka sasa hivi. Unaweza ukaiweka silent asubuhi ya leo, kipindi kinapoendelea, nataka tuchangamke, tupate jibu haraka upesi, tumsaidie Joe anapoondoka ndani ya studio, tupate suluhisho kamili. Mwelekezi wangu wa kipindi anasema ya kwamba ndani ya studio leo pia umepata fursa ya kuja na mwanao.
Ni wakati nilianza kukua mgonjwa wakati mwingine nilikuwa na kitu ambacho kinaitwa priapism.
Ndio. Okay.
So priapism ilikuwa inafanya sehemu zangu za siri ni kama zinaanza kuoza hivi. So nikaamua nifanye fostering, nikaanza kuadopt. Babangu akakubali, even though alikufa, alikuwa na cancer. So nikawachukua watoto, so pesa zangu zote nilikuwa nazo Nawapeleka shule, wengine wamepita, wengine wanataka kukuwa na talanta. Kuna mmoja ameenda UK sababu ya talanta yake. Sasa kwa leo nimemanage kukuja na mmoja hapa.
Alright. Naona upande wa pili kwa mitandao wa Kenya wana share number. Thank you so much software.co.ke kwa kushare number pale. Wakenya wanasema kwamba hii survival series ya leo jamani ni nzito sana. Kindly share number tusaidie Joe. Very beautiful. Labda tuongee nawe kijana. Good morning.
Good morning.
Unaitwa nani?
Kwa majina ni Ivan Ramsey.
Ivan Ramsey. Ivan Ramsey, how old are you?
16 years old.
You're 16. How is it living with dad?
Dad. It's okay. It's a bit overwhelming and a bit okay. I feel happy sometimes when I'm helping him taking his medicines, but mostly it's overwhelming because you don't know, anything can happen at any time. So hadi saa zingine naogopa kulala cause crisis inaweza ikatokea tumpeleke hosi ama kuwe na relapse. Yeah.
Labda kuna wakati fulani ambao ushawahi ona situation ya dad ukashtuka ukasema, "We, leo kimeumana leo," as a young man as you are?
Yeah, so ilikuwa siku moja tulikuwa tunaweka dawa and then all of a sudden akakuwa na relapse. Alikuwa anatetemeka and then hakuwa anaweza kupumua vizuri, hakuwa anaweza kuona vizuri, alafu pia povu ilikuwa natoka kwa mdomo. Yeah. Na saa hizo sasa hatukuwa tunaweza kumpeleka hosi juu hakukuwa na pesa saa hizo, so tulikuwa tumeshtuka, hakuna kitu tungeweza kufanya, hakukuwa na daktari karibu. So ni sisi tu kama watoto wake ndo tulikuwa tunaweza kumsaidia kwa nyumba.
So at a young age ukikuwa na hayo majukumu kama hayo, saa ingine unamwonea mzee huruma, lakini unasema kwamba wacha nisukume vile. And pia maisha yako yamekuwa affected vipi? Because I believe you're a teenager na lazima pia upate nafasi ya kutoka kucheza, kukutana na marafiki. Unakuanga na hiyo privilege?
Nilikuwa nayo before, but sahii sina. But juu mimi ndio ningependa kukuwa na hiyo privilege, na hiyo nafasi ya kwenda nje kuona marafiki zangu, lakini babangu ana mean the most kwangu, so niko ready kuacha kila kitu yenye nafanya ndo nikae kwa nyumba nimshughulikie.
So like right now labda manake wewe ndio umekuwa ni kama unamuuguza baba yako, ni ombi gani ambalo ungependa kuwaomba Wakenya ama kuambia Wakenya asubuhi ya leo, ndio isiwe ni kama ile ambayo mzee anatuambia kwamba mtu anampromise na hatimizi, na umeona ya kwamba Wakenya wameanza kutimiza. Ni ombi gani labda kupitia na zile changamoto ambazo umepitia kumsaidia mzee ungetaka kuambia Wakenya wapate kutusaidia asubuhi ya leo?
Ningependa kuambia Wakenya kitu ya kwanza, unajua watu wanapenda kumwambia ati atapona, na but sickle cell hakunanga hiyo cha kupona, ni kenye uko nayo. Maybe kama umeenda surgery ingine, but hiyo ni expensive sana. So nini watu tu wanakuja wanamwambia ati hiyo pole, utapona, hawajui kenye anapitia. Na kwa sickle cell hakuna kupona, ni tu kupata dawa yenye itakustabilize and stuff.
Ambayo unasema ni Expensive kweli.
Hiyo tu peke yake. Ni expensive.
Kumanage.
Kumanage.
Kwa hivyo nasema hii haina tiba, ni wewe mwenyewe kuimanage na kujua vile utakavyoishi nayo, lakini gharama yake iko juu.
Yeah, ama bone marrow transplant, of which pia ni dangerous, pia na ni expensive, 10 million.
Kufanyiwa hiyo bone marrow transplant hiyo.
Yeah, but mi siwezi taka kufanya bone marrow, afadhali ni maintain tu pain na niendelee kuishi vizuri, ni kama naweza kula, kama kwa saizi na kama ni kula na Ninang'ang'ana sana.
Na diet yako ni kama gani labda? Is it a special diet ama inakuwa namna gani?
Yeah, it's a special diet. Kuna vitu nikienda hospitali ninakatazwa, so nakula a lot of fibers na matunda and then na maziwa most of the time.
Of which your diet inakaa ni expensive sana, manake kama you cannot eat everything inamaanisha kwamba ni gharama ya juu. Napenda nachokiona asubuhi ya leo. Mwalimu J Jackson, shukran sana pale, ana mobilize wa Kenya pale, thank you so much. Nambari ya Joe kwa wale ambao wanauliza asubuhi ya leo kumpatia tumaini, lazima tutembee pamoja, ndio maana tuko mbele pamoja. Nambari yake ni kama ifuatayo: 0724 04 5847, 0724 04 5847. Tarudia tena nambari ya Joe asubuhi ya leo, ndapo katika njia moja au nyingine tunaweza tukamsaidia Joe, itakuwa inapendeza zaidi mbele ya macho ya binadamu na mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Nambari yake ya kumsaidia asubuhi ya leo kusimama na Joe 0724 04 58 47, 0724 04 58 47. Hivi Joe, nikuulize, unakuanga na ile nafasi ya kutoka nje labda kutembea tembea?
Hapana, mimi sitoki kwa nyumba. Niko tu kwa nyumba unless kuna wakati na faint, hawa wanaita pikipiki napelekwa hospitalini hivyo tu. Alafu kitu moja pia mimi ningependa kusema ni watu waache kuita watu wenye wako na sickle cell wachawi ama
Kuna stigmatization vile.
Stigmatization. Mtu anakuita mchawi. Sasa utaniitaje mchawi na hata mimi sijui mambo na uchawi? Ukinitreat tu kama a normal person, unaweza kuwa unanipatia pia a lot of hope. Unaniambia labda kuna wakati itawezekana. Ya, lakini watu wengine huwa wajali. Kuna watu huko nje hata uwaambie wao watakucheka tu. Hawajui ile uchungu unasikia. Kuna wakati hata huwa nasema, nafikiri Mungu ampe tu huyu sickle cell for 5 minutes, alafu arudi aniambie ni nini anasikia kwa mwili yake.
Hivi nikuulize Joe, labda kufikia sasa umejaribu kwa huduma za hospitali za serikali labda katika mifumo hii ya SHA na nyingineyo?
SHA kwa saizi haifanyi, haitreat chronic infections. Maybe malaria na vitu zingine imefungwa. Walisema ilifungwa kwa sababu ya finance bill. So hapo hawawezi kukusaidia, lazima uende tu na ulipe pesa. You just have to pay cash. Hakuna kitu kinakusaidia. Yeah.
Tuko na Joe ndani ya studio. It's a very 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 heavy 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 conversation. Joe Mudakiza nikwambia amejaribu option zote, amejaribu kwenda hospitali, binadamu wa ahadi, binadamu wa maneno ambayo ni makali, lakini mimi nina imani ya kwamba unapoingia Radio Maisha, maisha yako yatabaki vile vile. Unapokuja Radio Maisha, maisha yako yatabaki vile. Joe, nina imani ya kwamba leo lazima kuwe na mabadiliko. Lazima kuwe na mabadiliko. 0724 04 58 0724 04 5847 ni namba ya Joe. Na asubuhi ya leo itabidi munisamee kidogo, lakini kama ni njia moja ya kumrudishia imani Bwana Joe, niruhusu niifanye.
No.
Kama ni njia ya kumpanguza machozi, manake machozi yanadondokwa ndani ya studio asubuhi ya leo. Kama ni njia mimi moja kusaidia kupanguza machozi, basi nitaifanya. Na Wakenya ambao mko hapo nje, tafadhali, mimi personally nawaomba kama tunaweza tukasimama na Joe, tutashukuru sana. Amefanya juu chini kujisaidia mpaka kufika wakati ambapo anatembea mpaka na crutches, bado kuna matumaini ya kwamba atapoa. Anajua kwamba asubuhi ile tutasimama naye. Kwa wale ambao wanazidi kutuma, tunasema ni asante. 072404 5847, 072404 5847. Hivi kwa wale Kenya ambao wanauliza ni matibabu ya aina gani ambayo labda ungeyahitaji kuhakikisha kwamba situation yako kidogo imekuwa stabilized, kuna ratiba yoyote ama kuna medication yoyote ambayo
Apart from surgery, kuna hizi dawa tunatumia zinaitwa hydroxyurea. Hydroxyurea moja ni 75 bob na inafaa utumie mbili kwa siku na utumie kila siku. Alafu kuna painkillers. Painkillers, kuna zile za kumeza na kuna zile za kudungwa. Sasa mimi nilitoka kwa zile za kumeza sababu hazinisaidii. So niko kwa nikaprescribiwa opioids ambazo ni wakati mwingine ni chungu na pia hazipatikani kwa urahisi, sababu ni opioids. Hata ukiandikiwa prescription utapatiwa kidogo, sababu watafikiria unaenda ku overdose. Unajua uki overdose opioid unaweza kufariki hata. Lakini hizo ndio zinatuliza uchungu kwa muda kidogo. Yeah.
Kwa hivyo umesema the best option hapo ni gani hapo kwa hizo mbili?
Hydroxyurea
Ambayo ni tembe hizi.
Folic acid na tramadol.
Tramadol, eh?
Yeah.
Ambazo labda gharama yake inaweza kuwa ni kama ngapi ngapi hivi yani? Gharama yake hivi
At the end of month nikitumia hizo dawa zote nakuwa nimetumia almost 50,000.
mwisho wa mwezi ya 50,000 unaitumia kwa mwezi
Yeah.
kwa dawa 50,000.
Kwa dawa.
Msikilizaji hapo ukiumwa na kichwa tu mara moja unachukua mara moja, na angalia ndugu yetu anasema anatumia 50,000 kwa mwezi. Sikia uzito kama wewe. Unaniambiaje brother?
Kuna influencers huku nje, nilijaribu kuongea na influencer mmoja, sitataja jina.
Ndio.
Alafu akaniambia anaweza post kwa page yake, ako na over 1 million followers, lakini after amepost kwa page yake, hizo pesa zote ambazo zitachangwa hapo anataka 45%.
Wow.
Mwingine akasema, nikaongea na mwingine akasema ati ye anataka kulala na mimi ndio, na ni mwanaume.
What?
Ndio anisaidie. Unafanya aje hivyo na mtu ni mgonjwa?
We. Natumai ya kwamba unasikia haya. Anaweza kuwa kuna 1 million followers, lakini Radio Maisha iko na zaidi ya 23 million. Na asubuhi ya leo niko na imani ya kwamba utapata matibabu. Na imani ya kwamba utapata matibabu.
Hali yako itabadilika.
Ndio.
Kwa wale ambao wanazidi kusimama na Joe, shukran sana. Thank you so much. Please tell a friend to tell a friend. Kuna posta pale ambayo imewekwa kwenye page ya Radio Maisha. Kama mtu mmoja alishindwa, natumai kwamba zaidi ya milioni 23 tutashindwa. Kindly chukua ile picha, repost it, reshare it, tumia rafiki zako pale, na ikiwezekana kwenye caption naomba uweke tu namba ya Joe. Umemsikia tena nakwambia zile dawa ambazo zinaweza zikamsustain tu, yani kupunguza yale maumivu tu, yani monthly zinamcost zaidi ya 50,000, 50,000. Ni sickle cell. Na kama unatufuatilia kwa mitandao yetu, I know you can see him. Hizi si story ambazo napika, si story za jaba, hapana. Hii ni kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza kufuatilia ukaangalia. Bwana huyu ako na paka pipe kwenye shingo, shughuli ambazo anazitumia kuweka dawa. Anakuambia it is very painful, lakini ndio matumaini hayo. This beautiful morning, na wa challenge wale ambao wanaweza. Kama unaweza ukatuma msaada wako, well and good. Kama unaweza uka repost na ukareshare na ukatumia marafiki zako ukaweka paka kwenye status zako za WhatsApp pale, very good. Lakini kumbuka cha msingi, weka pia namba yake pale. Ukipata kakitu rusha pale 0724 04 58 47, 0724 04 58 47. Joe, tunapofunga kipindi, kwa wale wa Kenya ambao unaona ya kwamba wanachangamka, what do you have to tell them this morning? Wale ambao wamesema ya kwamba tutarudisha imani ya Joe, what are you telling them this morning?
Kama kuna mtu amesema atarudisha imani kwangu ama ametuma kitu, ninamshukuru, nawashukuru sana na ninazidi kuwaombea Mungu waendelee kufanikiwa, sababu kuna magonjwa mengine sio sisi tunajitakia, si ati nilizaliwa nikaenda nikauliza Mungu nataka unipatie sickle cell. Na unang'ang'ana tu na Mungu atawabariki zaidi.
Kwa mpigo tena zaidi. Joe, sijali, things are going to look up to you, mambo yatakuwa yako sawa, na the next time we meet each other mambo yatakuwa yamebadilika. Baba, things will be well. Sawa? Yeah. Yeah, here hakuna, hapa hakuna fake promises hapa. Things are going to be well. Na tumtumainie Mwenyezi Mungu na kwamba mwisho wa siku yeye ndo anajua zaidi.
Amen.
All the best to you too, na Mungu awabariki.
Asante.
Tuko mbele pamoja.